Rabakoshete.
Katika jina la Yesu Kristo, na ikamng'ang'ania kwake katika jina la Yesu Kristo, ikawa ni udhaifu wake Bwana.
Riboto satakaya. Rikoto site ribasata. Rekoto site. Rekoto zata.
Leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu.
Rekoto Basotokoje. Ikarabakoze terebosata. Yenderebosandariaba, yenderiaba, rikotosite ribaba, zerikoje teribaba, zekutosite rikrandoriabaza, yezotoje ribabata, yezotokojenderiababa, zerihamoriabatoze basite rikorabasata, yenderiabasite rikorabasata. Ninataka nione kama Mungu unavyoona, rekerebosite rikarabasata, hiki kitu kinachonizuia tupate kuona kama Mungu unavyoona. Reketeribosite rikarabasata, yezeterikarabasite, yenderiabasite rikorabazata, ikorabasite rekotosite, yanderiabasite rikorabazata, yezeterikarabasata. Utupeleke katika hatua nyingine yenye utukufu, rikaramande ya basaya, yenye utukufu zaidi, rekotosite rikarabasata.
Ni aina ya amani ambayo wewe ndio unailazimisha, wewe unalazimisha kuwa nayo,
But it's not God's intention.
lakini sio mpango wa Mungu.
But when you embrace the peace of our Lord Jesus Christ,
Lakini unapoitumainia amani ya Bwana Yesu Kristo,
it brings happiness and it's permanent.
inaleta furaha na ni ya milele, ya kudumu, haiondoki,
It doesn't go away, no matter what you go through.
na haijalishi unapitia vitu vingapi.
When you have the peace of our Lord Jesus Christ,
Pale unapokuwa na amani ya Yesu Kristo,
it changes everything.
inabadilisha kila kitu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise the name of our Lord.
Bwana asifiwe kanisa.
We all need peace in regardless which status, regardless which status you are in. It doesn't matter which situation or any kind of anything, any. For example, let me put it this way. We all need peace regardless which status you are in.
Wote tunahitaji amani bila kujali ni hali gani tuko nayo.
Yes. It doesn't matter what you are going through, but
Haijalishi unapitia mangapi.
in order to overcome the situation
Ili uweze kupambana na hiyo hali
that you are going through at a particular time,
ambayo unakuwa unapitia katika muda huo, unahitaji amani.
you need peace. Amen.
Amen.
The peace that comes from God is unique.
Amani inayotoka kwa Mungu ni amani ya tofauti.
Praise God.
Bwana asifiwe.
As I said, it's permanent, it's not temporary.
Na kama alivyosema ni ya milele, sio ya muda.
The peace that God gives is beyond troubles. It guards our hearts.
Amani ambayo Mungu anatupa inazidi hata matatizo yetu, inalinda mioyo yetu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It doesn't bring troubles, but it brings peace.
Haileti matatizo ila inaleta amani.
It helps us not think anything evil, nor get sick.
Inatusaidia sisi kutokufikiria mambo mabaya na hata kuugua.
When you have the peace of our Lord Jesus Christ,
Unapokuwa na amani ya Yesu Kristo,
you can never think evil about anyone else.
huwezi ukafikiria mabaya kuhusu mtu yoyote na hauwezi ukahukumu,
And you cannot even judge. But instead you pray for that person.
lakini utaomba kwa ajili ya mtu huyo.
Praise God. And it will not allow you get sick neither.
Bwana asifiwe. Na itakusaidia usiugue pia,
Because sometimes we feel sick
kwa sababu wakati mwingine tunajisikia kuumwa
because we lose, because of loss, due to lack of peace.
kwa sababu tuna upungufu wa amani.
So that brings you sickness,
Hivyo hiyo inakusababishia kuumwa kama pressure, kupooza na vingine vingi.
like pressure, strokes, and so on. This is due to lack of peace.
Hii ni kwa sababu ya kukosa amani.
You overthink.
Unafikiria sana
You forget that God is more than able,
na unasahau kwamba Mungu ni zaidi ya uwezo,
and you carry the burdens by yourself.
na unabeba mizigo wewe mwenyewe.
The peace that God gives us is long-lasting.
Amani ambayo Bwana Yesu anatupa ni amani ambayo inadumu muda mrefu
And it's not like that of world, which is temporary.
na sio kama ya dunia ambayo ni ya muda.
We need to experience the peace of God, not worldly peace.
Tunatakiwa Tuwe na amani ya Mungu na sio amani ya dunia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Some of us embrace worldly peace instead of yearning for godly peace,
Baadhi yetu tunakuwa na shauku ya amani ya dunia badala ya kuwa na shauku ya amani ya Mungu,
without knowing that worldly peace is temporary.
bila kujua kwamba amani ya dunia ni ya muda.
Amen.
Amen.
So we need to long, we need to yearn for godly peace.
Tunatakiwa tuwe na shauku,
Ask God to give you that peace.
tuitamani amani ya Mungu na tumuombe Mungu atupe amani hiyo.
Amen.
Amen.
Amen, church.
Amen kanisa.
Are we together?
Tuko pamoja.
Okay. We need to experience the peace of God. No. We need to understand the difference between worldly peace and godly peace.
Tunatakiwa tujue utofauti uliopo kati ya amani ya Mungu na amani ya dunia.
Worldly peace,
Amani ya dunia, kwa mfano,
for example, you are troubled.
una matatizo, hauna amani.
You have no peace. Then you decide maybe to go at the beach
Labda unaamua kwenda ufukweni
to feel that, to enjoy the fresh air and so on.
ili uweze kupata hewa nzuri
Thinking that maybe troubles will go away.
na ukifikiri kwamba kufanya hivyo matatizo yako ulionayo yataondoka.
Or to some other people who are not born again. To some other people who are not born again.
Kwa watu ambao hawajaokoka
Might even decide to go to the bar, take alcohol and so on.
wanaweza kuamua kwenda baa kunywa pombe na vingine vingi
And engage him or herself in the world pleasures.
na kujihusisha katika starehe za dunia.
But what comes at the end?
Ni nini kinakuja mwishoni?
Besides all that you've done, still the problem remains there.
Pamoja na yote utakayokuwa umeyafanya kwa ajili ya kupata amani, tatizo linabaki pale pale na hautakuwa na amani.
And you won't have peace. For example, if you decide to take alcohol,
Kwa mfano, ukiamua kunywa pombe,
you might end up doing evil things.
unaweza kuishia kufanya vitendo vibaya na vya aibu,
And then on top of the troubles you had.
na unaongezea matatizo juu ya matatizo uliyokuwa nayo.
Exactly. Amen?
Amen.
So that's what the world, or that's the kind of peace the world gives us.
Hivyo hiyo ndio aina ya amani ambayo dunia inatupa.
Some people find pleasure in having many women.
Watu wengine wanaona ni starehe kuwa na wanawake wengi,
That's where he finds his peace.
na hapo ndipo wanapopata amani yake.
But that's not peace.
Lakini hiyo sio amani.
But the peace of our Lord Jesus Christ,
Lakini amani ya Bwana wetu Yesu Kristo,
there is that peace you feel when God gives you peace.
kuna amani unayoipata pale ambapo Mungu anakupa amani.
You feel even if you have got troubles,
Hata kama una matatizo, maradhi, huzuni,
sickness, sorrow, regardless whatever you are going through at that particular time,
hata katika chochote unachokuwa unakipitia kwa muda huo,
you still feel that you have
unakuwa unasikia bado una amani ndani yako.
exactly. You feel as if you are not troubled.
Unakuwa unasikia kama hauna matatizo kabisa.
When God gives us that peace, even no matter what we go through, no matter what we pass through, we still have that peace in us.
Mungu anapotupa amani yake, haijalishi tunapitia vitu vingapi, haijalishi tunapitia magumu mangapi, ile amani inaendelea kudumu ndani yetu.
That faith keeps you moving.
Hiyo imani unayoipata juu ya Mungu inakufanya uendelee kusonga mbele.
And that's why many times people say that born again people do not grow old.
Ndio maana watu wengi wanasema watu waliookoka hawazeeki.
Yes, exactly. Am I wrong, mommy?
Uko sahihi.
Yes, I'm very right. Yani, you find that many people who are born again never grow old. Look at our pastors and our elders and whoever in the church. They never grow old. Why? Because of that peace God grants them.
Watu wengi waliookoka hawazeeki wala hawachoki, ni kwa sababu ya ile amani ambayo Bwana Yesu anakuwa ameiweka ndani yao.
Once you accept to embrace that peace of God in you
Pale ambapo unaikubali amani ya Mungu ndani yako na imani yako itakupa nguvu,
and your faith, it will keep you strong. For the Bible says that we shall walk and not grow weary.
kwa sababu maandiko yanasema
We shall walk and not grow weary.
tutatembea na hatutachoka
And we shall run and not faint.
Na tutakimbia wala hatutazimia.
It is somewhere in Isaiah 40 something.
Iko Isaya 40.
So even if you walk, even if you are troubled, even if you have troubles, you have debt, you have what, you cannot grow weary.
Hata kama unapitia magumu mangapi, una madeni, unaumwa, hauwezi ukaanguka kwa sababu una amani ya Mungu ndani yako.
Because you have that peace of God in you. So we should ask God to grant us that peace.
Kwa hiyo tunatakiwa tumuombe Mungu atupe amani yake.
Praise God, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Amen.
We live in a troubled world full of troubles.
Tunaishi katika ulimwengu wenye dhiki.
But in order to overcome all that, we need godly peace in us.
Ili tuweze kupambana na ulimwengu huu tunahitaji amani ya Mungu.
We are born again Christians, but we are in a world that is full of evil.
Tumeokoka, lakini tuko kwenye dunia ambayo imejaa maovu.
But how are we supposed to overcome all this?
So tunatakiwa tupambane vipi na hali hii?
By asking God to grant us his peace.
Kwa kumuomba Mungu atupe amani yake, kwa sababu itatufanya sisi tusonge mbele.
Because it will keep us moving. This is the peace which comes to us
Hii ni amani ambayo huja kwetu
among challenges.
kwa changamoto mbalimbali.
And the peace of our Lord, most times we receive it during challenges. When you have a challenge, that's when you cry out to God to ask him to grant you that peace in order to overcome that challenge.
Unapokuwa na changamoto ndipo unapoiona amani ya Mungu, kwa sababu utalia, utamuita Mungu ili aweze kutatua changamoto ulionayo,
And it leads us through troubles.
na inatupitisha katika mambo magumu.
The Bible says, even if we pass through, we shall not be hurt.
Biblia inasema hatutaumia.
So you find that you are passing through certain fire or water, deep water.
Kwa hiyo unajikuta unapita katika hali fulani ya moto na maji mengi,
But because you have the peace of our Lord Jesus Christ,
lakini kwa sababu una amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, hautahangaika, hautaumia
you are not troubled. You are not hurt. Neither will you get burnt.
na wala hautaungua.
Praise the name of our Lord Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Let's embrace the peace of our Lord Jesus Christ.
Tuendelee kuhitaji, itakufanya uendelee.
For it will keep you moving. Even as we prepare ourselves to enter in the year 2021,
Na hata tunapojiandaa kuingia katika mwaka 2021, muombe Mungu akupe amani hiyo.
ask God to grant you that peace. There are so many troubles around us.
Kuna matatizo mengi kwetu,
You solve this,
unashughulikia hili, lingine linakuja.
the other one comes. You overcome this, the other one comes.
Unashughulikia hili, lingine linakuja.
But how will you be able to overcome everything?
Kwa hiyo utakuwaje, itawezekanaje uweze kushinda au kutatua kila tatizo
By having the peace of our Lord Jesus Christ.
unapokuwa na amani ya Yesu Kristo?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Let's read the last verse.
Tusome mstari wa mwisho.
Colossians chapter 1, verse 20.
Wakolosai wa kwanza 20.
Let me read it. Okay. Let me first read. Colossians chapter 1, verse 20, it says, and through him to reconcile to himself all things, and through him to reconcile to himself all things, whether things on earth or things in heaven, by making peace through his blood shed on the cross.
Maandiko yanasema Wakolosai wa kwanza 20, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiishi kufanya amani kwa damu ya msalaba wake kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni.
Amen.
Amen.
How are we supposed to get this peace of God? How?
Tunatakiwa tufanyeje ili tuipate hii amani ya Mungu?
It's through the blood of our Lord Jesus Christ.
Ni kupitia damu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Once you accept Jesus Christ as your Lord and Savior,
Pale unapomkubali Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako,
that means that you've embraced the cross.
hapo unakuwa umeutumaini msalaba.
And on the cross,
Na katika msalaba
where the blood was shed,
Ambapo damu ilimwagika, kila kitu kilikwisha.
everything was solved. So we get the peace of our Lord Jesus Christ through the blood of our Lord Jesus Christ.
Kwa hiyo tunaipata amani ya Bwana wetu Yesu Kristo kupitia damu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
So church, we should pray
Kwa hiyo kanisa tunatakiwa tuombe
that may God reveal the things to us,
Mungu afungue vitu juu yetu
and we may know the real meaning why he shed his blood for us.
na tujue maana halisi kwa nini alimwaga hii damu kwa ajili yetu.
He suffered for us so that we may have peace.
Alihangaika na kuteseka kwa ajili yetu ili tuwe na amani.
He suffered so that we may live.
Aliteseka ili tuishi.
He suffered so that we may overcome the world.
Aliteseka ili tuweze kuyashinda ya dunia.
Amen.
Amen.
Praise God, church.
Bwana asifiwe kanisa.
So, God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Let's pray to God to grant us this peace
Tuombe ili Mungu aweze kutupa amani hii ambayo tunaihitaji
that we need throughout the year 2020.
katika mwaka wote wa mwaka 2020.
Hallelujah.
Haleluya.
God bless you so much.
Bwana awabariki sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kawaida Bible study tunakuwa na maswali. Amen. Haleluya. Sasa ninaruhusu maswali mawili matatu. Maswali matatu tuseme.
Contribution. Inaweza ikawa maswali au mchango.
Karibuni.
Jinsi ulivyoelewa. Karibu. Okay. Kwa kuwa kila mmoja ameelewa, naomba tusikie jinsi kwa upana Roho Mtakatifu anavyomtanulia mtu kwa jinsi gani alivyoelewa, ili tuweze kushiba vizuri. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jinsi ambavyo nimezidi kuelewa hili somo kwamba ukiwa ndani ya Kristo, kwanza Kristo mwenyewe ni mfalme wa amani, atakupatia amani yoyote ambayo unaitaka. Yaani kitu chochote ambacho kinakuwa kinakusumbua ndani yako, ukimwambia tu Mungu kwamba shida yangu ni hiki na hiki na hiki, akupe tu amani. Amani unaweza ukaipata kupitia maombi au kupitia neno, kusoma neno, ndo amani ya Kristo ambayo unaweza ukaipata. Kwa hiyo Yesu ndo amani yetu sisi kama Wakristo.
Amen. Pigie makofi. Haleluya. Okay, mtu
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi jinsi nilivyoelewa neno ni kwamba katika maisha yetu sisi kama Wakristo tunapokuwa na Yesu basi ni amani tosha, kwa maana ukiangalia, ukisema ukatafuta amani ya dunia, amani ya dunia ni amani ambayo haidumu, ni ya muda tu. Unaweza ukalazimisha ukaipata, lakini haidumu, ni muda mchache. Kwa mfano, unaweza ukawa upo katika shida ama katika magumu unapitia, lakini ukaamua kuiforce ile amani ya dunia unayo, ni kwamba utakuwa na amani sawa kwa muda, lakini baada ya muda yale magumu ambayo ulikuwa nayo yataendelea kuwako. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tunapaswa kupokea zaidi Kristo na kuishi katika yeye, maanake yeye ndiye amani tosha kwetu.
pigie makofi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi jinsi nilivyoelewa, nimeelewa kwamba ukiwa na Yesu Kristo ndani yako, ukimruhusu akutawale, na kwamba kila kitu unachokiona ni kigumu kwako utakiona ni kiepesi, na utazidi kutembea katika sehemu ambapo unaona kwamba hakuna njia, utakuwa na njia. Ninavyoelewa.
Amen. Jipigie makofi. Nimeambiwa wanaume wawili na wanawake wawili tu balance. Je. Amen. Na nimeelekezwa nimuulize mtu mmoja wa mwisho.
Haleluya. Ananiambia kwa kula chapati kwa jinsi. Bwana apewe sifa. Jipigie makofi. Amen. Tumejifunza amani ya Kristo. Amen. Haleluya. Okay. Tuwaite young preachers. You're welcome. Lego. Come. Take your Bible.
Bwana asifiwe.
Ushike mic. Unajua ni Kiingereza hadi mtafsiri mwenyewe anaona shida.
Anasema
Anasema mstari wake ni Yohana 11 mstari wa 35. Proceed. What does it say? Say it. Yesu akalia machozi.
Praise God.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
My name is Esther Brianna Ddumba.
Jina lake ni Esther Brianna Ddumba.
My memory verse is Proverbs chapter 10 verse 1.
Mstari wake wa kumbukumbu ni Mithali
Proverbs what?
Chapter 10 verse 1.
Mithali 10:1. Yes, proceed.
A wise man brings joy to his father, but a foolish man brings grief to his mother.
Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Amen.
And I'm going to say Psalms 23.
Na nakwenda kusema Zaburi ya 23 yote. Yes, proceed.
The Lord is my shepherd, I shall not be in want. He makes me lie down in green pasture. He leads me beside quiet waters. He restores my soul. He guides me in paths of righteousness for his name's sake. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me through the presence of my enemies. You anoint oil on my head. My cup overflows. Surely goodness and love will follow me, and I will dwell in the house of the Lord forever.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Thank you so much. Nimekwambia usiwaguse watoto kama tulisoma zile shule zetu. Haleluya. Sasa tumeona wakiwa na andiko kichwani. Bwana apewe sifa. Hebu jiulize, wewe una neno gani mbele za Bwana? Una neno mbele za Bwana ama una maneno mbele? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunauishwa na tunajengwa kutokana na lile neno ambalo liko ndani yetu. Amen. Kwa ili uweze kujengeka vizuri na kuinuka, ni neno gani ambalo liko ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katusomea Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa kuna wakati anaweza akapita sehemu akakumbuka Zaburi amezungumza. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno likaimba ndani na imani yake ikainuka. Imani ya mtu haiinuki kutokana anaomba muda mwingi. Imani ya mtu inainuka kutokana na lile neno la Mungu analolisikia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na yaweza yote katika yeye atiaye nguvu. Hilo neno unavyolisikia linavyozidi kuzungumza ndani yako ndio linakujengea nguvu ya kuweza kushinda. Bwana apewe sifa. Haleluya.